Kimkakati. Tukiangalia asilimia kubwa sana, unajua wanasiasa ni watu wa sound. Tujaribu kuwachukulia kama wasiasa, lakini akija mtu na cheo chake, sasa mtu akija huku tutamchukulia tofauti na vile anavyofikiria. Unajua mtu ukiwa kiongozi ama mtu yeyote mwenye umaarufu, ukija kuongea kwenye huku kwenye tasi kwenye space zetu huku, sisi tutakuchukulia.
Naona kama Doto amenanilii Semburi, naona kama mimi simsikii, sijui kama nyinyi mnamsikia.
Hasikiki, hasikiki. Jamani, sasa hivi saa 7 kasoro. Ikifika 7 kamili taarifa tunawapa na tunabadilisha mada. Kwa hiyo anajiona mada inamfaa, tunaingia timpopote.
Naomba nizungumze.
Muda kuzungumza upo sasa dakika 49 kamili tunabadilisha mada. Ukijiona wewe mtoto mdogo una kitambulisho cha kupiga kura, utaachia mchumba.
Karibu Hassan.
Ukijiona una kitambulisho cha kupiga kura, utabaki na sisi.
Okay.
Naomba nizungumze au muda wangu bado?
Okay.
Ende.
Ni kwanza nimesikitika kilichotokea, nimesikitika sana, na kilichosikitisha zaidi ni kwamba watu walishindwa kusikilizana na kubishana kwa hoja mpaka Sinki akawa ameondoka kabla hatujafikia naye hitimisho, kwa sababu kama kuna vitu ameviongea Jeff ameviweka vizuri. Kuna tunajua kwamba uongozi ni kama vazi, unakuwa umelivaa kwa muda huu ambao utakuwa ni kiongozi, na ukishalivaa hilo vazi halikuvuki. Kwa mfano, popote atakapoenda Mama Samia Suluhu leo, hauwezi ukamwita kwa jina lake, ya lazima utasema ni rais. Which means popote atakapoenda, popote chochote atakachokiongea lazima kitakuwa chini ya kivuli cha urais, hata kama ni maoni yake binafsi. Na kama mtu anataka aongee maoni yake binafsi, basi itakuwa ni vizuri akasema kwamba haya nayazungumza mimi kama mimi mtu binafsi. Lakini mimi ambapo nilikuwa napata mgagasiko ni pale ambapo linaulizwa swali kuhusu chama na mtu ni kiongozi wa chama analijibu, anakijibia chama na bila kusema kwamba analijibu yeye kama mtu binafsi, kwa sababu kama hutaki kukijibia chama au hutaki kujibu kama kiongozi wa chama, kuna mawili: unaweza ukasema chama kitakuja kujibu kwa muda wake, ama siwezi kuijibu, sio katika position ya kuijibu. Lakini kuna mtu pia alisema vimetokea vitu vingi, na chama kama chama kimekuwa hakitoi hizo statement ambazo Think alikuwa akizisema, hizo za maandishi au msemaji wa chama atoke aseme. Wamekuwa ni viongozi wanasika hapa na pale wakisema. Sasa chama kama taasisi yanapokuwa yanaongelewa mambo alafu nyie mnakaa kimya, watu lazima wataamini kwamba ni yale yanaongelewa pembeni ndio msimamo wa chama. Pia kitu kingine ambacho labda nilitamani tungekizungumza toka mwanzo kwamba tulifikaje hapa na tunatokaje. Sababu mimi ngoja niongee kitu kidogo ambacho naweza nikawa nimetoka pembeni ya mada. Kuna ishu ya swala la katiba mpya na masuala mengine yanayofanana na hayo ambayo mara nyingi Chadema wamekuwa wakilibrand kichama, lakini wanasema sio la kichama. Kwa mfano kama wiki iliyopita walienda jogging wakiwa wamevaa t-shirt zimeandikwa Tume Huru ya Uchaguzi na leo wakazuiwa. Sasa mimi nilisema kwamba Chadema wanakuwa kila kitu wanakifanya kichama, na wenyewe wameshajua kwamba kila inapoonekana Chadema basi inawavutia polisi. Sasa kama kweli wana nia mabadiliko, kwa nini wanataka kuvutia polisi? Au ile polisi wakisha kuwepo wakatoka wakasema polisi wametufanyia hivi, tufanyia hivi, Labda hiyo ndio strategy yao ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo labda watoke waseme kwamba hivi na hivi, ndio strategy yao, watu tujue kwamba wakipigwa na polisi, wakitoka wakilalamika polisi wametupiga, na wanatoka nalalamika tu kwamba hiyo wanachama wa Chadema wamepigwa. Hivyo ndo nani mkakati wao, kwa sababu hata tumeona pia wameitwa na wakazungumze na wakapatanishwa na msajili wa vyama wao na polisi, lakini wamekataa, which means wao hawataki suluhu na polisi, lakini wanataka kufanya mambo kama hayo ya kukihusisha chama kwenye mambo ya kijamii, kwa sababu inajulikana kabisa kwamba ingekuwa labda ni Bawacha Jogging Club t-shirt zimeandikwa hivyo, at least ingekuwa na make sense, lakini wamevaa t-shirt ambazo zina ujumbe wa kuhamasisha masuala ya kisiasa, then hauwezi ukasema ile sio swala la kisiasa. Hilo ni jambo moja. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nikisisitize, tuwe wavumilivu, tujaribu kucontrol jazba, tusiende sana kwa jazba, tusiende sana kwa jazba. Yaani tukipishana, tu calm down, tushindane kwa hoja, tushindane kwa hoja, kwa sababu kuna watu wanakuja hapa wanasubiria tupishane kauli kama hivi ili wapate cha kwenda kusema huko, na wakienda kusema huko watatwist kwa namna ambavyo wataweka kwa kuchafua. Kwa hiyo inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo inabidi pia muda mwingine tuwe makini. Inaweza kawa mtu hawezi kujua na ameleta jambo kwa nia ipi, au inawezekana kuna kitu ulikisikia pembeni ukajikuta umeunganisha na kitu ambacho amesema mtu mwingine, alafu matokeo yake yakawa yana matokeo, yakawa matokeo chanya, matokeo hasi, na itakuwa ni jambo ambalo sio zuri sana. Kingine ambacho mimi labda naweza nikakisema na nikakisisitiza, kama tumeamua kuwa wanaharakati huru ambao hatufungamani na upande wowote ni sahihi, lakini kama mtu ambaye hatufungamani naye akiwa naye yuko kwenye mapambano anapigania kile ambacho tunakipigania kwa terms ambazo sisi tunaziamini, nadhani itakuwa ni sahihi tukienda naye sawa. Ila ikitokea kwamba yeye ana terms zake yeye mwenyewe, hapo ndipo tutakapopishana naye. Kwa kama watu tunataka katiba mpya, tunataka tozo zifutwe na vitu kama hivyo, basi kama mtu yote atakuwa anapigania mambo kama hayo kwa terms ambazo hazifungamani na upande wowote, hazina brand ya upande wowote, nadhani tutapambana pamoja. Ila ikitokea akataka kutudrag upande fulani, hapo ndipo tutakapopishana. Nilikuwa na mengi ya kusema lakini muda umeendaenda, mengine nimesahau. Asante host.
Asante Zacha. Lazaro, karibu.
Asante, habari zenu? Nasikika?
Nzuri, karibu. Yeah, nasikika, karibu.
Kwenye hii nizungumzie kidogo hii kauli ya Simbachawene. Nadhani kwa watu wa serikali hao wenye mamlaka ya kuleta mambo kwa jamii, inabidi wafahamu vitu vingine. Kwa mimi nilikuwa na ushauri wangu labda kwa watu wa serikali, at least tuwe tunawaalika waje huku waone kwamba sio tunazungumzia tu vitu ambavyo hawavipendi, labda kama hiyo katiba mpya hawapendi, kuna vitu zaidi ya hivyo. Na kuhusu swala la sasa hivi lililojitokeza ugomvi, nadhani kitu kikubwa hapa kilichopo, kwa sababu wengi ni Kigogo, kwa sababu Kigogo watu tulikuwa tunamfahamu mwanzo na huyu Kigogo wa sasa hivi analeta uvurugu wote wote huu, kwa sababu Watanzania wengi wanataka katiba mpya. Watanzania wengi kuna mambo yanakemea, na kipindi Kigogo anatutolea siri ya serikali, watu wengi tulimkubali. Sasa kwa sasa hivi jinsi alivyokuwepo amechanganya sehemu zote. Kigogo sio mwanachama, sio sijui kama ni mwanaharakati, lakini ana wafuasi wengi wengi tulimkubali. Kwa hiyo sehemu kubwa yeye Kigogo ndo anatuchanganya sisi. Na alikuwa na swali moja kwa Didi, Liv na Zecha. Kwenye hii space yenu Kigogo yeye ni nani? Kwa sababu kuna wakati Kigogo hakuwepo hapa kabisa, then akapanda Akaongea, alipomaliza akaondoka. Ina maana asiulizwe swali, asifanye chochote. Na kingine, kwa ushauri wangu kwa mahosti, kama wakati kuna topic inayohusu mambo ya kijamii, mjaribu kucontrol vizuri. Lip ni mtu mzuri sana, ila leo kidogo naona hasira zimekuwa juu. Mjaribu kuwa control watu ili wawe kwenye topic ambayo watakuwa wanaongea kiujumla, wasiongee kuhusu chama sio nini. Alafu suala la viongozi wa chama na mambo watakayokuwa wanayoongea hauwezi ukatenganisha sana. Yaani kiongozi wote atakachoongea lazima ameongea kwa sehemu ya chama, kwa sababu hicho alichokiongea kama kina manufaa, akipeleka kwenye chama chake atasikilizwa, lakini kama hakina manufaa watamkataa, alafu atasema huyo ni aliongea kivyake. Lakini kiongozi yoyote wa chama anachokiongea lazima kihusishwe na chama, hapo huwezi kuepuka. Na swali kwa Kigogo, mmemwona amepanda kama Mike. Kigogo, hebu tuambie sasa hivi, kwa sababu wewe watu wengi tumekubali sana na bado watu wana imani na wewe, japo sasa hivi umebadilika vibaya mno. Hebu tuambie sasa kuhusu swala la kupata katiba mpya, tunamshika nani? Tunafanyeje? Kwa sababu wewe unasema tusipate wanasiasa, tusipate wanaharakati, tumpate nani? Kwa sababu hicho kitu lazima kiwe na kiongozi, lazima kiwe na mtu. Kwa nini usione muda ndo sasa hivi sasa tuambie huyo tufanyeje sasa, tumshike nani? Kwa sababu ukisema tu tusiwafate, tusipate na hao wanasiasa ndo watu ambao wamejitokeza kwamba tunataka katiba mpya, na tujiulize kwamba kwenye hiyo katiba mpya wanaofaidi, kama wanafaidi inawafaidisha wanasiasa, ina maana hamna kitu kitakachofaidisha si wananchi. Basi kama kuna kitu kinatufaidisha si wananchi, kwa nini tusiende nao? Alafu na sisi pia tutafute ambayo ya kwetu itakayotufaidisha zaidi. Asante Didi, ndio hiyo tu. Labda kama kuna swali
Kabla Kigogo ulimuuliza swali hajakujibu, lakini kwanza umeuliza swali kati ya mimi, Zecha na Liv.
nali.
Umesema Kigogo hapa ni nani? Kwa nini Kigogo kaja kashika maiki kaondoka hajaruhusu maswali?
Yes.
Alafu hapo hapo umemwambia Kigogo nina swali kwako. Sijui tukwambieje. Labda naweza nikasema Kigogo ni mtu subiri, umeuliza nataka nikujibu.
Sasa yes.
Kigogo ni kama vile wewe ulivyo wewe Kifumu, kama mtu mwingine hapa. Wewe si uliomba mic, nadhani network yako ilikuwa haijakaa vizuri. Umeenda kutweet kule. Si umeenda kutweet unanyima mic, tunaonekana wengine hatuna pointi za kuongea, sijui na nini.
Hii
Sasa hivi network yako imekaa vizuri, umepata mic, umekuja umeongea. Lakini tayari ushakitweet kule, unaweza kwenda kufuta kama inawezekana.
sijasema
Tayari ushawaaminisha watu kwamba hii space ina watu wanachaguana, kwa nini, kwa nini, kwa nini wengine hatupewi? Hapo umekuja umetumiza
Didi, nikwambie kitu. Didi, nikusahishe kitu. Unaweza ukaenda ukafuata kwenye tweet ukaangalia kama nimetweet kwamba tunanyimwa mic. Hiyo tweet nimesema kuna watu wanalalamika wananyimwa mic. Mfano yule Impala yule anaomba mic hapewi, sijui yuko wapi, alikuwepo, analalamika hapewi mic, lakini kuna kipindi Kigogo hayuko hapa, kaja direct kwenye speaker kaongea kaondoka. Sijasema nanyimwa mic, nimesema labda nafasi yangu haijapewa, lakini nimeshaomba mic. Na kingine ni kutumia DM, kuna space niliomba mic nikaambiwa huwezi pewa mic kwa sababu sio kila mtu anapewa mic. Siwezi nikakwambia ni space gani wala ni nani. Huwezi kupewa mic kwa sababu sio kila mtu anapewa mic, ina maana ya watu wake ndio. Hata ule ugomvi wa nani thinking kamlenga Kigogo kwa sababu Kigogo kaja kapata mic kaondoka. Kuna wengine wanaomba mic hawapewi, lakini sasa ndo nilijibu swali langu.
Alikwambia maneno ni host.
Maneno gani?
Alikwambia kwamba huwezi kupewa mic, sio kila mtu anayepewa mic.
Hiyo ni host.
Host ndo alikwambia hivyo. Okay.
Maana kasema kwa
space hizi za Zita Family au space nyingine?
Space gani? Space gani?
hapo nime mahosti wanaye host spaces hawampi
Zecha Family ama space nyingine?
Iko Vaja Family au space nyingine?
hata ya Zita Family janikuta mimi, lakini Zita Family huyo my Impala, kama hiyo mfano my Impala, kwa sababu yeye anaposti kwamba kwenye Zita ananyimwa, Hiyo uweze ukakataa, hiyo ni zetu ya family.
Impala, hebu wewe kaka, hebu muogope
Ni
Didi, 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 ngoja ni
Mungu, afu acha unafiki. Impala tuko naye hapa kila siku, na mpaka ishu ya Rodrigo yeye ndo aloshika maiki na ndo aloibua kuhusu Josephine. Hebu muogope Mungu, acheni kupata
Didi,
hiyo
upepo.
Didi.
Na alinipata DM, uwe sijui hivi na hivi na hivi, akawa anatuma screenshot kwa kila mtu.
sikia, nini kwambie hiyo issue, sikia
Mimi nikawa nachati naye. Ishu tuli yeye ndio mtu wa kwanza kuibua.
sasa, hiyo ni ya siku mingi, hiyo ni ya siku mingi, hiyo ni ya siku mingi.
Unasemaje? Sisi tumesema tumemnyima maiki kwa sababu ashika maiki anatukana watu. Kama anataka kutukana watu aende kwenye space yake.
Didi,
Kama anataka
Didi, ngoja ni handle.
Hapana,
kupewa maiki aongee topic iliyokuwepo tutampa. Ndio tulichokisema. Kila siku tuko na unavyosema eti akija hapa apewi maiki ndio kakutuma uje umsemee.
kwa nini? Ina maana mfano,
Hebu acheni kugombanisha watu, huo ni unafiki.
Didi, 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 punguza jazba Didi, ngoja, hold on, hold on.
subiri Didi, ina maana tutagombana asubuhi.
Ngoja hii issue, ngoja ni handle mimi. Sikiliza Lazaro, ngoja nisamani kukuna nini, mimi ngoja nikujibu issue ya Impala mimi hapa binafsi, na vile vile nitaweka screenshot kwenye space na kwenye not even space, kwenye even nitamtumia Zacha anaweza akaweka. Impala hii issue ya Impala iko hivi kaka. Huyu Impala alikuja couple of days whatever, tulidili na ile issue ya Rodrigo, tuko fine, alileta awareness, tukajua kwamba kuna issue na going on na nani na Rodrigo, tukamaliza hilo. Impala amekuwa anaingia kwenye space zetu 100%.
Mpaka usiku tunakesha naye mada za kipumbavu.
Sasa basi, hold on, hold, no, no, acha Didi, ngoja nimalize hii issue kwanza. Sasa ilikuwa juzi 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 au juzi Impala aliingia kwenye space na tulikuwa tunaongelea kuhusu malezi, majukumu ilikuwa ni majukumu yani parenting.